السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Ndugu zangu Waislamu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu kwa makusudi maalum, na makusudio hayo yameelezwa katika sura mbalimbali, lakini miongoni mwa sura fupi ambazo zimeeleza makusudio mengi ya kuumbwa mwanadamu na kutumiwa sheria ni Suratul Asr. Na hapa tutapata baadhi ya fawaid na kuona hayo makusudio yaliyozungumzwa katika Suratul Asr. Allah subhanahu wa ta'ala na hapa anasema wal asr, na hapa kwa zama. Na ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala kuapa kwa chochote alichokiumba, ni haki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anapoapa kwa kiumbe chake alichokiumba, inaonyesha lile analoliapia lina sha'ni adhim, lina nafasi kubwa, lina umuhimu mkubwa. Allah anaapa kwa zama, kwa sababu zama ndizo ambazo kunatendeka mambo. Watu wanatafuta maisha, watu wanamwabudu Allah, watu wanatafuta familia, watu wanahuika, watu wanafariki, watu wanazikwa, watu wanazaliwa. Ni zama. Ima mtu atazaliwa usiku au atakufa usiku, au atazaliwa mchana au atazaliwa usiku. Wa hakadha utafutaji wa maisha ni zama. Zama ni kule taaqubu llaili wan nahar, kutembea usiku na mchana na kupishana. Hizi ni zama. Allah anaapa kwa zama, jambo ambalo ni kubwa kabisa. Anasema innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu asili yake akiachwa hivyo hivyo alivyo yuko kwenye hasara, kwa sababu Allah anasema inna nafsa la ammaratun bisu, hakika nafsi ni yenye kuamrisha mabaya. Siku zote nafsi inamuamrisha mtu mabaya. Nafsi haipendi mambo mazuri, nafsi inapenda wizi, nafsi inapenda utapeli, nafsi inapenda dhulma, nafsi inapenda uvivu, nafsi inapenda kulala, nafsi inapenda mali sawasawa ya halali au haramu. Kwa hiyo nafsi siku zote ikiachwa hivi hivi inaingia katika hasara, kwa sababu inapenda mteremko. Anasema innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yuko katika hasara. Na hasara hii kama alivyoeleza al-Allama As-Sa'di rahimahullah katika tafsiri yake, akieleza huyo mwenye kupata hasara akasema al-khasiru dhiddu rabih, mwenye kupata hasara ni kinyume na mwenye kupata faida. Wal-khasiru maratibu mutaaddida, wal-khasar maratibu mutaaddida, hasara ina martaba, ina daraja nyingi. Qad yakunu khasaran mutlaqa, inaweza ikawa ni hasara ya moja kwa moja. Kahali man khasira ad-dunya wal akhirah, kama hali ya yule ambaye atapata hasara duniani na akhira. Duniani hajapata chochote, mvivu, afanyi kazi au anafanya kazi za haramu, anaiba, mwizi, dhulma, tapeli, amepata hasara duniani.
Wal akhira, akhira hana kitu, hajamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ni mvivu wa ibada, hafanyi ibada, ni mtu ambaye anapenda kuiridhisha nafsi yake hata kama kwa mambo maovu, huyo amepata hasara. Wafatahu naimu, na atakuwa amekosa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wastahaqa aljahim, na mtu huyo amestahiki jahim, kuingia katika moto wa jahannam. Hiyo ndiyo hasara ya moja kwa moja. Na al-Imam al-Baghawi ash-Shafi'i rahimahullah ameeleza katika tafsiri yake Maalim at-Tanzil, anasema khasara maana yake dhihabu ra'si mali al-insan, ni kuondoka kwa ra'su mali al-insan, yani msingi wake. Mfanyabiashara anakuwa na mali ambayo ni msingi, halafu itakayozalika na ile mali ni faida. Sasa msingi wa mwanadamu ni yale matendo yake. Dhihabu ra'si mali al-insani fi halaki nafsihi, katika kuangamia kwa nafsi yake, wa umrihi, na umri wake, bil maasi, kwa maasiya, wa huma akbaru ra'si malihi, na huu ndio msingi wake mkubwa, umri wake pamoja na nafsi yake. Mwanadamu ailinde nafsi yake na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile aulinde umri wake, autumie katika mambo ya kheri. Kuna baadhi ya watu wanapoteza muda, hafanyi jambo linalomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala wala linalomletea faida ya duniani. Matokeo yake mtu huyu anakuwa na husda, anakuwa na kijicho, anakuwa na hasira akimwona mwenzake amefanikiwa. Watu wanaofanikiwa wako aina mbili, wako wanaofanikiwa kwa mali ya haramu, wako wanaofanikiwa kwa mali ya halali. Lakini huyu aliyefanikiwa kwa mali ya haramu taban ana dhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hakukaa tu, alifanya jambo akapata mali ya haramu. La yajuz, hadhihi kabiratun min kabairi dhunub, ni katika madhambi makubwa kuchuma mali za haramu, lakini kafanya kazi. Huyu ambaye hajafanya kazi na hamtii Allah subhanahu wa ta'ala, hajapata mali ya haramu wala ya halali, anaona husda kwa wote, au amepata halali au amepata haramu, huyu ni akhtar. Wala shakka anna al-insana yajibu alayhi an yas'a litahsili malin halalin. La shakka mwanadamu atakana ende mbio kupata mali ya halali. Akikosa mali ya halali akawa fakiri, ajue hicho ndicho alichomkadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Yardha biqadari llah, anaridhia kwa kadiri Allah subhanahu, kwa kadari za Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hawezi akaweka kinyongo wala husda katika nafsi yake. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala amesema wanadamu wote wako kwenye hasara, asili yao wanakuwa katika hasara, na hasara tumejua maana yake. Kisha akasema illa alladhina amanu wa amilu salihat, akawavua wale ambao wameamin na wakafanya matendo mazuri. Illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bilhaq watawasaw bisabr, isipokuwa wale ambao wameamin. La kwanza, na hii ni maqsad min maqasid khalqi al-insan wa huwa al-maqsad al-awwal, na hii ndio maksad ya kwanza ya kuumbwa mwanadamu, al-iman. Mwanadamu lazima awe na iman, amwamini Allah subhanahu wa ta'ala, auamini uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, uwepo wa muumba wa mbingu na ardhi, aamini kuwa kuna kufa na kufufuliwa, aamini kuwa kuna kulipwa tunayotenda hapa duniani. Tusipofanya hivyo, tusipokuwa na imani hiyo ya kwamba kuna muumba aliyetuumba, tutakufa, tutafufuliwa, tutalipwa kwa tunayoyatenda. Tusipokuwa na imani hii, madhara yake ni haya yafuatayo. Dhara la kwanza, anadhurika nafsi yake kwa sababu atenda kuchomwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo madhara ya nafsi yake kwanza. Lakini madhara ya pili ni madhara ya kutojali lolote hapa duniani. Mtu ambaye haamini kuwa kuna kulipwa, hajali lolote, yani yuko tayari kufanya lolote lile, liwe la halali Au la haramu, kwa sababu yeye anaona hakuna kulipwa, nikifa nimekufa, nimemalizika. Na ndio maana kuna baadhi ya jamii hawana halali wala haramu katika madhambi, na ndio maana kuna baadhi ya jamii hawaoni shida kuhalalisha mambo ya jinsia moja, mambo ya kuoleana mwanamke, kuolewa mwanamke kwa mwanamke, au kuoa mwanamke kwa mwanamke mwenzake, au mwanaume mwanaume mwenzake. Qaumu Lut. Kwa sababu gani? Hawana cha kupoteza, hawaamini uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala katika jamii hizo. Sasa mwanadamu lazima ujifikirie, lazima ujichunge, sio kila unachoona unaiga, kwa sababu dunia sasa hivi ni dunia ya utandawazi. Kila mmoja anaitia anapoona panafaa, anapoamini yeye, anapoendea yeye, yule atakuitia kupitia mitandao ya kijamii, kupitia TikTok, kupitia Instagram, kupitia magrupu ya WhatsApp, kupitia website mbalimbali. Atakuitia katika kuamini analoamini yeye, kwamba ustaarabu ni mwanamume kuolewa na mwanamume mwenzake, mwanamke kuolewa na mwanamke mwenzake. Hakuna habari ya ndoa, hakuna habari ya familia. Mambo haya sababu yake ni watu kukosa imani, ni watu kukosa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana qaumu Lut, watu wa Lut ambao wamemuasi Nabiiullah Lut, wakaingia katika matatizo haya. Asili yao ni kukataa kuamini, wakakataa imani. Mtu yoyote anayekataa imani ni hatari zaidi kwa kufisidi mujtama kuliko mtu mwingine yoyote. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala salamata wal afia. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, fa ya ayuha nnas, enyi watu, maksadi ya pili ya kuumbwa mwanadamu baada ya iman, al-amalu salih, matendo mazuri. Hajasema matendo peke yake, kasema matendo mazuri, kwa sababu matendo ya mwanadamu yanaweza yakawa mema, yanaweza yakawa mabaya. Na matendo mazuri ni yale ambayo yamesemwa kwenye sheria kwa haya ni mazuri. Na walhamdulillah, manabii wote, mitume wote wamelingania katika matendo mazuri. Hakuna nabii hata mmoja aliyelingania katika uongo au akahalalisha uongo. Hakuna hata nabii mmoja aliyehalalisha wizi. Hakuna nabii hata mmoja aliyehalalisha utapeli, aliyehalalisha fuska na zinaa, aliyetangazia watu kwenda uchi. Hakuna nabii huyo. Hakuna nabii hata mmoja aliyehalalisha uchawi, aliyehalalisha ushirikina. Hakuna nabii huyo. Alkhuluqul fadila, tabia nzuri. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameambiwa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe uko katika kima cha juu kabisa cha tabia nzuri. Ayuha almuslimun, jamii yetu haiwezi kutengamaa kama haijatenda matendo mazuri. Na kila mwanadamu anaiangalia nafsi yake na anaijua nafsi yake, matendo inayoyafanya ni matendo gani, na matendo mazuri uyakumbuke muda wote. Yaani unapolala ujue kwamba unalala kwa ajili kwa huu usingizi. Neema aliyokupa Allah, hiyo nyumba unaishi, hiyo ni neema, na umshukuru Allah na uombe dua, ulale kwa dua, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, usikusudie shari. Ukiamka umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ukusudie kheri, usikusudie shari. Sawa sawa kumtusi mtu au kumdhulumu mtu au kumnyanyasa mtu au kwa lolote lile au kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mtu anaamka asubuhi yuko Mbagala au yuko Kigamboni au yuko Magomeni, ananuia kabisa niende Kariakoo nikaibe, wanaita wenyewe madili ya mjini, au nikatapeli fulani. Hadha dhulmun adhim, hii ni dhulm, na hii si katika matendo mazuri ya ayuha almuslimun, na katika matendo au katika maksad khalqi al-insan. Kwa hiyo mwanadamu ameumbwa kwanza ili amwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kisha atende matendo mazuri aliyoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaliyoamrishwa katika Qur'ani na Sunna, na vile vile manabii kabla ya mtume sallallahu alaihi wasallam Wote wameamrisha katika matendo mazuri. Na almaqsadu thalith, jambo la tatu, as-sabr. Katika maisha yako yote ni subra. Maisha yako yasipokuwa na subra, basi utafanya yafuatayo. Kwanza kabisa, hutofanya ibada, kwa sababu ibada inahitaji subra, na ndio maana ahlul ilm wakazigawanya subra katika aina tatu. Aina ya kwanza, as-sabru fi ta'ati llah, ni kufanya subra katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiamka alfajr ni subra, kwa sababu usingizi mzito, wakati mwingine kuna baridi, lakini unahitaji subra. Kwa hiyo kufanya ibada kunahitaji subra, kutoa sadaka, kutoa zaka, kujitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutolea maskini, kulisha maskini, kuwanunulia dawa wagonjwa, kusaidia wagonjwa hospitalini, kusaidia mayatima, kunahitaji subra, kwa sababu unatoa nafsi yako, unatoa mali zako. Aina ya pili ya subra, as-sabru an ma'siyati llah, kufanya subra kwa kuacha maasiya. Ukiacha pombe, kwa sababu pombe ni haramu katika Uislamu, unahitaji subra, kwa sababu kuna wengine hawawezi, lakini unahitaji subra. Kuacha zinaa kunahitaji subra. Kuacha wizi, una njaa na mali unaiona mbele yako, hutaikani kuiba, inahitaji subra. Una njaa, unahitaji subra. Kutapeli, kufanya dhulma, kufanya wizi kunahitaji subra, ndugu zangu. Kwa hiyo maisha ni subra. Na aina ya tatu ya subra, as-sabru ala aqdari llahi almu'lima, kufanya subra katika makadirio anayotukadiria Allah ambayo yanaumiza. Umepata ugonjwa ambao unakusumbua katika maisha yako, lazima ufanye subra. Usipofanya subra, utaenda kwa waganga, utapiga ramli, utaambiwa mamako ndo anakuroga, babako anakuroga, unarudi unaamini babako anakuroga, unafanya uhasama na babako, mnagombana, unamtukana mamako, mnagombana. La budda min as-sabr, lazima uwe na subra. Ukipata msiba, subra. Biashara zako zinayumba, subra. Usianze kudhania fulani amekupiga kijicho, fulani amekuroga, usifanye hivyo. Inahitaji subra, inahitaji sabru ayuha almuslim. Lakini jambo la nne katika maqasid, katika maksad ya kuumbwa mwanadamu, an-nasiha, kunasihi. Na nasaha za kwanza uzifanye kwa familia yako, mkeo, watoto wako, uwanasihi. Na nasaha hapa maanake ni kuamrisha mema na kukataza maovu. Ukiona mkeo anafanya jambo baya, mkataze na muamrishe jema. Watoto wako wanafanya maovu, wakataze, waamrishe mema. Huku ndiko kujenga jamii ambayo itatutolea watu ambao watakuwa na dhamana nzuri, itatutolea viongozi wazuri, itatutolea wanasiasa wazuri, itatutolea wanadiplomasia wazuri, itatutolea wanajeshi wazuri, itatutolea polisi wazuri, itatutolea jamii ambayo inaheshimiana, jamii ambayo itakuwa haina wizi, jamii ambayo haina utapeli, jamii ambayo haina kutukanana na kushambuliana maneno ya batili na maneno ya uongo, jamii ambayo inajilinda yenyewe, haihitaji ilindwe. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika njia iliyonyoka, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe viongozi wetu katika kheri na taa, awafikishe viongozi wetu katika yale ambayo yanamridhisha.